Jana ulimsikiliza Haji Sunday Manara?
Sikupata bahati ya kumuuliza. Hebu nizungumza kidogo wanachokianza afa baadaye ndio twende na mtiririko wake.
Ngoja NASSORO atusaidie kwa sababu anaonyesha viashiria vyote vya kwamba alisikiliza mahojiano ya Haji Sunday Manara na Clouds FM.
Na ndio maana Jafeti siku zote nazungumza. Sawa. Kuna watu kwenye mpira huu wamekuja kuwa wanafiki. Mmoja wapo kama maneno alikuwa anaongea Haji. Kuna sehemu uje mpaka ajichanganya. Sawa.
Kwenye nini hapo amejichanganya?
Ewa, kuna sehemu kajichanganya akasema yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Simba. Sawa. Haji akasema kuna sehemu akasema yeye hajawahi kuwa mwanachama wa Simba na wala shabiki wa Simba. Yeye ni mwanachama nani wa Yanga Afrika. Ila baadaye anatoa zile kadi. Akasema mimi nina kadi zote, nina kadi ya Simba na kadi ya Yanga. Wewe ulimuelewa pale?
Kama wewe hapo ulivyomsahau rais wako.
Mimi sijawahi kukuambia hata siku moja Jafeti nimeshabikia Simba na Yanga. Si unaelewa? Mimi sio mnafiki. Na ndio maana nakwambiaje, mpira wetu sasa hivi umeingiliwa. Kuna watu wamekuja kuharibu Simba na Yanga. Simba na Yanga ina vinasaba. Sawa? Simba na Yanga upendi ukubwani. Simba na Yanga unapenda utotoni mpaka unakuwa uwezo ukaja kubadilika ukubwani. Ndio yale maneno ya Haji kaja kubadilika ukubwani. Anakuambia ana kadi zote. Sasa kama yeye ana kadi zote tumuelewe yeye yupo wapi?
Yupo Simba na Yanga?
Kwa hiyo hawa ndio wanafiki, wapo wengi. Sio Haji peke yake. Hawa wapo wengi. Ndio maana nikakwambia mimi, hawa watu hawa wapo huku na huku. Yaani wakija nyumbani kwangu wale wana kiu cha maji cha kutaka kufa na mbwa ana kiu cha maji kutaka kufa, mimi nitamsaidia mbwa kuliko wale.
Kwani NASSORO, kwa haraka, kwa haraka tusaidiane ili wanaotutazama na wanaotusikiliza stesheni watuelewe. Ili upate kadi ya wanachama wa Young Africans unapaswa kuwa na vigezo vipi ambavyo vinakupa nafasi ya kumiliki kadi ya wanachama wa Young Africans?
Kwanza kadi ya Yanga ninavyoelewa mimi, lazima uwe kwenye tawi. Na kwenye tawi lazima mwenyekiti na katibu wanawajua wanachama wao. Si ushaelewa? Ndio unaenda kupewa nini? Kadi. Ila huyu Haji kadi aliyopata mimi ndo sielewi. Mpaka jana anakuja kutafuna tafuna haya maneno ujue.
Kwa hiyo unatafuta tawi la Haji Manara.
Sielewi mpaka leo kaipata kwenye tawi gani. Si ushaelewa? Sio Haji peke yake, kuna meja huyo, mimi sielewi kadi yake kapata tawi gani. Maana utasikia wana kadi ya Yanga, lakini hawajulikani wapo tawi gani na kadi wao Simba. Hivi ndio virusi. Hivi ndio virusi. Wewe Elsi umjui. Elsi toka mtoto mdogo anakaa garden ni Yanga Afrika. Wewe umjui.
Na gari
Si ushaelewa? Kwa hiyo hawa watu hawa tuwaangalie, hawa watu hawa ndio wanakuja kuharibu falsafa za Simba na Yanga. Huwezi ukawa mtu mkubwa mara upo Simba mara upo Yanga. Si ushaelewa? Kama unafanya kazi sawa, lakini usije kutuambia mwanachama au shabiki unahama kutoka Simba kuja Yanga. Hili swala halipo.
Hofu ya Haji pia ni kuogopa, anaogopa kushauri vijana waliopo kwenye idara za habari na mawasiliano, hususan kwa Young Africans, anaogopa kuingilia majukumu. Ili wewe unalitazama vipi?
Na watu hawataweza kumsikiliza kwa sababu washamjua sio. Sasa kama watu washamjua sio, watu hawezi kumsikiliza. Jana Haji mimi kanivuruga, ujue sijalala. Jana anasema ana kadi zote mbili, ana kadi ya Simba, ana kadi ya Yanga. Hukusikia kipande hicho? Anapotoa kadi zake pale. Na ndio maana bahati nzuri uongozi wa Yanga umejua, na yeye mwenyewe jana akakiri kwa watu wamemmicha, yeye atabaki kuwa mshangiliaji. Sasa tutamjua kweli Yanga au sio Yanga, endelee kushangilia. Alafu pili, kuna watu ukaja kuwachanganya akili. Mara kwanza anasema yeye aliondoka Simba kwa sababu ya Baba, sawa, na Mohamed. Jana akaja kubadilisha akaondoka Simba kwa sababu ya try again. Sasa unamwona ipo sawa? Huyu mtu unamwona ipo sawa kweli? Kwa hiyo mtu aende kuangaliwa, naona kama watu walivyommicha kwenye mpira wetu ni sahihi. Huyu
Kwa hiyo huko kwa upande wa Young Africans ni ameachwa dilema au majukumu yanafuata?
kama mwanachama ataendelea kuwa mwanachama na shabiki, ila kwenye uongozi Yanga sasa hivi watu wamemweka pembeni wafanye shughuli zao.
Aliyemweka pembeni wewe ndio utusaidie.
Elsi Said huyo. Kwani ukumsikia alisimama kwenye media alisema Haji atabaki kuwa mwanachama kama wanachama wengine, ila atafikiriwa, atapangiwa kazi. Hali kama ndo msemaji wa Yanga Afrika.
Kwa bado anamfikiria.
Sasa wewe unafikiria tokea alivyoongea mpaka leo bado unafikiria? Hiyo ndo Yanga baba, daima mbele nyuma mwiko.
Jafet.
Habibi.
Unajua tukizungumzia kuhusu kama Haji kwanza si mwandishi wa habari. Haji ujue kama ni MC, mtu kama ana shughuli yako harusi ndio mchukue Akakusimamia shughuli zako. Unajua kama mtu ukiwa MC wa klabu na mwanachama klabu huwezi kusema nitoke hapa niende kule, sawa sawa ni vigumu. Unajua katika vilabu kama hivi sasa unavyowapa kama mwanajeshi, hutaki kambini kukimbia. Yule Haji yule kama ni muasi, hajulikani ipo wapi. Unaelewa bwana? Na sio kwanza moja kwa moja kwa wanazungumzia viongozi wa Simba. Yule mtu kwanza asikae naye kwa naye karibu. Hata kwenye mikutano ya Simba yule kwanza moja kwa moja asionekane hapa abadan.
Sasa mikutano ya Simba anaenda kutafuta nini?
Yule mtu sasa yule mnafiki sasa hivi alifanya anasogea kwa Mao, alifanya kama sio rafiki yake au kitu gani? Wewe mimi Mao niko nasi sijagombana naye. Hiyo ni mnafiki. Hatumtaki sababu hata katika sheria ya dini kama za Qur'ani yule kasoma, yule ni mnafiki namba moja, hafai abadan. Hiyo bwana moja kwa moja sasa hivi afungue ofisi yake au MC. Kama sio wengine utaoa watoto zetu tutamchukua tufanye sherehe zetu basi za kufurahi. Lakini kwa mwandishi wa habari wa michezo yule hafai.
Lakini kwa yale aliyoyafanya bado yataendelea kuheshimiwa.
Hiyo ni kazi sio unalipwa mshahara. Hata wachezaji wa Simba chama sio mbona ipo Yanga. Kwa alichofanya kitu gani? Kwa wanafanya kana pale bure. Alipewa paka gari, alipewa nyumba. Sasa nataka mtu usaidie kitu gani? Yule mtu wa msaada.
Sasa Jafeti, kama kukumbukwa watu wakumbukwe, basi Mwalimu Nyerere basi atakumbukwa wengi. Hapa atakumbukwa Nyerere alioleta uhuru. Yanga walimtaka Haji Manara apate password. Wamepata password, mpango na yeye hawana tena. Watu wanaangalia swala lingine. Watu walikuwa wanaitafuta password wanaipataje? Tumchukue password hiyo nimekwambia nitakujibu siku yake, leo siwezi kukujibu.
Pasudi vipi?
Watu walimchukua Haji kupata password. Ila watu walishapata password wameachana na Haji. Uzuri wa Haji sasa hivi acha kufanya kitu kimoja. Kwenye mpira huko watu washamkataa na watu washamjua. Sawa? Watu washamkataa na watu washamjua. Kilichobaki abaki kuwa MC, abaki kutembea na zailisha basi. Ila kwenye mpira sasa hivi una wenyewe.
Sababu ya msingi wewe kumkataa Haji Sunday Manara ni ipi?
Sigara kali. Huku anawashwa, huku anawashwa. Maana sigara kali ni nini? Haeleweki yupo timu gani.
Si mwana Yanga yule.
Alivyokuwa Simba alisema yeye hawezi kuwa Yanga mpaka anakufa. Si ushanielewa mpaka hapo? Na maneno mengi alituongea sisi. Baadaye kaja karudi Yanga. Yale maneno kayasahau.
Lakini yule
Hicho ndio kitu ninachomkataa. Sio Yanga yule. Kwa sababu sio Yanga. Haliwahi kusema baba yake anataka kwenda kucheza na Simba. Yeye alificha viatu kusudi babake asiende kuifunga Simba. Huyo Yanga. Huyo Yanga.
haya, wana Simba wanakuambia ni Yanga, kama umtaki ni wewe.
Nakwambia tena, mimi sitokubali mamluki mpaka anakufa. Mimi Yanga mimi. Yanga mimi sitokubali mamluki mpaka anakufa. Kwa sababu mimi Yanga sijalazimishwa.
Lakini
Mimi Yanga sijaenda kwa sababu ya pesa.
kwenye bao tano ulimfurahia ambazo mliwafunga Simba.
Bao tano gani? Haji umekwisha. Na watu hawezi kumkumbuka. Nchi hii atakumbuka Mwalimu Nyerere tu aloleta uhuru. Basi.
Kwa Bugatti Haji Sunday Manara.
Tumkumbuke kwa kipi? Kuna kombe kalileta? Akumbukwe. Sasa ukisema kila mtu akumbukwe, wangapi watakumbukwa kwenye mpira huu? Mpira huu mtu anakuja kukumbukwa, mtu analeta kombe, sio mtu kaja kama wafanya watu wengine akumbukwe, watakumbukwa wangapi?
Sasa Haji amekupa nyuila, umezungumza nyuila.
Tunamkumbuka Mwalimu. Tunamkumbuka, hatuwezi kumkumbuka.
Nyuila ni kitu muhimu sana.
Na kurudia tena, hatuwezi kumkumbuka. Nchi hii atakumbukwa Mwalimu tu aloleta uhuru. Hawezi kukumbukwa tena mtu mwingine. Sasa tukisema kila mtu akumbukwe, kila mtu akumbukwe, sasa itakuwa kazi kubwa kuweka kichwani kila mtu akumbukwe. Kwa kitu gani alichokifanya yeye?
Ni kambi ya Simba na kuzungumza kwamba yeye anachokihitaji ni kuifunga Young Africans, haijalishi nani na nani watakuwepo uwanjani. Unadhani kauli yake inawapa morali kiasi gani wachezaji wenzake kwenda kukabiliana na mechi ya tarehe 19?
Ni vizuri kwa matamshi aliyozungumza, sababu yeye ni kazi yake, inapaswa azungumze vile, sababu ni mfungaji. Na unavyozungumza vile katika timu unavyokuwa na wenzio ni changamoto vile vile kwa hapo wenzio. Kitu gani na yetu tunaitaka na kitu gani tukifanye. Na leo bwana, mechi gani waliopanga wenyewe ndani ya nafsi zao. Wenyewe kwanza walivyokuwa katika mazoezi vile vile wanakuwa na munkari ya kuambiana. Kama sisi tunavyokwenda katika mechi masiara hakuna, tufanye jinsi tunavyostahili. Hata kama mchezaji anadondoka ovyo, mnyanyue mwenzio, akifanya uzembe mpige hata kofi. Hii mechi sio kufanya masiara. Hii mechi kila mtu anaitamani vibaya na kila mchezaji anaitamani mechi apate sifa ufungaji. Sababu hamna katika mechi zingine zote tunazocheza kuliko mechi hii Simba na Yanga. Kama unamkuta kuna mchezaji mmoja wetu wa Simba alikuwa zamani huyu Kichuya, siku moja anaojua kuna bao moja la Yanga lile, anakwambia kutoka pale kiwanjani zile watu kumrusharushia tu kile kipato mwenyewe alizika kutegemea.
Pesa nyingi alikusanya.
Pesa nyingi alikusanya. Sasa kila mtu matamanio hayo anayo.
Kuna neema ambazo wanazipata.
Wanazipata.
Eh bana, Nassoro, mimi nataka unikumbushe mara ya mwisho unatoka kichwa chini dimba la Benjamin Mkapa, achilia mbali siku za hivi karibuni huko kwa Robertinho ambapo aliifunga Young Africans, lakini ni mechi gani ambayo Simba Sports alikufunga kutoka na maumivu makubwa na kidogo pengine labda ulikuwa unalilia kwenye moyo lakini machozi hayatoki kwenye mashavu yako?
Siku niliyofungwa goli 5 na Simba. Kwanza nilikuwa mtu wa mwisho kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
2-12.
2-12. Hiyo ndio mechi sitoisahau ndani ya maisha yangu.
Zile bao 5.
Bao 5.
Alafu ilikuwa 5 kavu.
5-1.
5-0 ile bwana, moja ulipatia.
Haya, wadau kwa shaanza kufoka 5 kavu.
Ndio siku ilikuwa ngumu kwangu katika maisha.
Ulikuwa wa mwisho, yani uhakikisha Benjamin Mkapa wote wanaondoka.
Waliondoka wote, tena nilikuja kustuliwa. Ndio wewe bwana, yeye muda tayari nikaondoka.
Kwamba bana vipi?
Zile 5 za mchunga.
5.
5 za mchunga.
Mchunga timu ya Yanga bwana, kwa mchunga kacheza.
Sasa 5 alifungwa nani?
5 za mchunga, kwa sababu Yanga Yesu walifunga kusudi walijifungisha mchunga aondoke. Baada ya kuondoka mchunga uliona tena?
Kwa hizi za Simba hizi 5 walikuwa za nani hizi?
Sasa hizo watajua wenyewe Simba, sio mimi.
Yaani si ndo tunasaidiana hapa tuelewe.
Hilo watajua Simba, sio mimi. Wewe mimi umeniuliza mechi gani unaifikiria mpaka leo iliyokuumiza, nikakwambia goli 5. Na nilikuwa wa mwisho kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa.
2-12 ulikuwa ni mwanachama hapa station?
Wapi? Station. Station nilishakuwa mwanachama.
Ulikuwa tayari mwanachama?
Mwana station mimi nimeanza kuwa wanachama hapa 2002.
Hali ilikuwa vipi? Uliweza kufika siku baada ya gemu?
Nilikuja na mwenyekiti, nadhani anakumbuka hiyo, kuna mzee wetu mmoja alikuwa anaitwa Mzee John. Akaniambia, ndugu yangu usiumie, hayo masuala ya kawaida, wewe tuendelee. Ndio mwalimu wangu huyo. Na naona mpaka sasa hivi sijui yuko wapi. Ndio mwalimu wangu alionifundisha kuingia kwenye masuala ya mpira.
Yupo kwa Mlogoro.
Vipi hiyo ndo pekee ambayo ilikuumiza kwa idadi ya mabao au kuna nyingine pia ulitoka kichwa chini?
Sijawahi kuumia tena zidi ya mechi hiyo.
Ile ya shirikisho vipi?
Yepi? Na nani? Nimekuambia mimi nimeumia mechi moja tu. Sawa, sijaumia tena mpaka leo.
Kwa mwendelezo wa furaha utakuwepo.
Nimekuambiaje? Sio mwendelezo wa furaha. Nimekuambiaje? Kwa sasa hivi Simba hajawahi kumfunga Yanga, ina hela, imeelewana, hajawahi. Ila Yanga kawahi kuifunga Simba ina hela. Si ushaelewa? Yanga ikiwa mbovu, Simba ipo bora. Yanga inamfunga Simba. Yanga ikiwa bora, Simba mfungi Yanga.
Kwa hiyo msimu wa 2022 2023 Yanga haikuwa na fedha, Yanga haikuwa bora.
Hiyo tunafungwa goli 2 na Kibu, sawa? Yanga ndio inaanza kujitafuta, shehe wangu.
Kwa fedha haikuwepo.
Huo mwaka huo ndo Hersi ndo anapewa madaraka. Tokea hapo Hersi achukua madaraka mpaka leo. Simba lini kamfunga Yanga?
Mimi ninachokiuliza msimu wa 2022 2023 nani alikuwa bingwa? 2022 2023 nani alikuwa bingwa?
2022
2023.
2022 23 si Yanga?
Kwa hiyo haikuwa bora licha kuwa imechukua ubingwa.
Kwani sisi tunawahi kuchukua ubingwa hapa tupo na Mwenye Hela?
Kwa hiyo twende taratibu. Kwa hiyo ubora wa Young Africans unapimwa kwa kuifunga Simba Sports peke yake.
Sio kuifunga Simba. Hebu nisikilize basi. Timu hizi kuna wakati zinakuwa bora, unaiona kabisa hii timu nipo bora. Sawa? Na unaijua kabisa timu hii ipo dhaifu. Sawa, kuna vipindi vinapita hivyo. Na ndio maana kwamba kipindi sisi labda nakukumbusha, sisi tupo zofu wali. Sawa, hapo kina Mkomoa. Si ushaelewa kina Mark Edward. Tumeenda kumpiga Simba Benjamini. Hebu nitajie Simba Yanga imeshikana, wote wapo bora, alafu Simba akaenda kuifunga Yanga.
Ndio na mimi nimekuuliza 2022 2023.
Yanga ndio anatoka kwenye kujitafuta, bado haijakaa sawa, tokea Yanga ikae sawa, Simba hajaifunga shehe wangu. Na tunakwenda kupiga tena Jumamosi.
Kwa hiyo ilifika fainali ya shirikisho kwa bahati mbaya.
Unavyoona wewe.
Nakuuliza kulingana na unachokizungumza. Ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa bahati mbaya.
Unavyoona wewe.
19 tarehe unawaambia nini wadau, unawaambia nini wana station lakini wana Young Africans?
Mashabiki wa Yanga Afrika wasiogope, wakakate tiketi. Ushindi kama kawaida. Simba na sisi kama uji na mgonjwa. Utafika wakati, na hii leo naweza kukuambia, baada ya mechi kuisha watakwambia Matola hafai.
Eh bana, tumalize kwako Habib.
Naam.
Unawaambia nini wana Simba?
Wana Simba tujazane uwanjani. Bila shaka mpira dakika 90, usiogope katika maneno wanayozungumza watani zetu. Unajua ukiwa na watani kuna maneno mengi. Sasa kama mtu alivyokuwa naye utamkubali kwa maneno alizungumza sababu ni mtani wako. Huu mpira katika mazungumzo hata wenyewe vivyo wanakuwa na uoga. Tukutane uwanja wa Taifa, washabiki wa Simba, wanachama, tujazane uwanjani kama kawaida yetu.
Mimi nikushukuru sana Habib.
Sasa tupo pamoja ndugu yangu.